Katika PM Sports News hii leo, Simba yashusha daraja Ruvu Shooting, waamuzi Frank Komba na Ahmed Arajiga kuchezesha mchezo wa kufuzu AFCON, na kimataifa Lakers yafuzu fainali ya NBA ukanda wa magharibi baada ya kuiondosha Golden State Warriors. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News na mimi mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama ilivyo ada, tunakwenda kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea duniani kwa ujumla, tukianzia na hapa nyumbani Tanzania, ambapo taarifa kwanza, winga Msenegali Pape Ousmane Sakho akitokea bench katika kipindi cha pili aliifungia Simba mabao mawili ikichapa Ruvu Shooting bao 3-0 katika mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa Azam Complex usiku wa Ijumaa. Matokeo hayo yanamaanisha kwamba Ruvu Shooting imeipa mkono wa kwaheri ligi kuu ya soka Tanzania bara katika mechi mbili za mwisho, kwani pointi hizo nazo hata ikishinda mechi zake hizo mbili itamaliza nafasi ya 15 katika ligi yenye timu 16, ambapo kiungo Mzambia Clatous Chota Chama alifungia Simba bao la kwanza katika dakika 30 kabla ya Sakho kuongeza mawili katika dakika 72 na 90. Lakini pia wakati huo huo timu ya KMC imeibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya KMC yamefungwa na Darwesh Saliboko katika dakika 20 na Cliff Buyoya katika dakika ya 84, ambapo ushindi huo wakicheza mechi ya pili chini ya kocha Jamhuri Kihwelo Julio wanafikisha pointi 29 na kusogea nafasi ya 12. Kwa upande wao Singida Big Stars walio chini ya kocha Mholanzi Hansi van Prim wanabaki na pointi zao 51, nafasi ya 4 baada ya wote kucheza mechi 28. Kama unavyoona KMC chini ya Julio wakiendelea kufanya vizuri. Tuende katika taarifa nyingine ambapo waamuzi wa Kitanzania Frank Komba pamoja na Ahmed Arajiga wameteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwa miongoni mwa waamuzi watakaochezesha mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Lesotho na visiwa vya Komoro utakaochezwa katika uwanja wa Johannesburg, Orlando, Afrika Kusini Juni 17, 2023. Waamuzi hao wa kwa nyakati tofauti wamekuwa katika orodha ya kuchezesha michezo au kuwa wasimamizi wa michezo ya CAF, huku mara mwisho kwa Frank Komba akiwa ni miongoni mwa waamuzi wa pembeni waliochezesha fainali za AFCON kule nchini Cameroon Januari mwaka uliopita. Twende kimataifa moja kwa moja. Manchester United inaweza kuvutia wachezaji bora msimu huu wa joto licha ya kutokuwa na uhakika juu ya umiliki wa klabu hiyo, amesema meneja wa timu hiyo Erik ten Hag, ambapo Mholanzi huyo amesema kwamba ilikuwa vigumu kuwashawishi wachezaji kuhamia Old Trafford baada ya kuchukua usukani mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini pia amesema anaona kuna tofauti kubwa ukilinganisha na mwaka uliopita, ambapo kwa sasa anaona kuna matarajio ya wachezaji wengi ndani ya kikosi cha United. Msimu uliopita kiungo Casemiro alijiunga na Man U akitokea Real Madrid kwa paundi milioni 70, na United pia ikamsajili kiungo Christian Eriksen, forward Antony pamoja na beki Lisandro Martinez na Tyrell Malacia wakati wa dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Mshambuliaji wa Uholanzi Cody Gakpo alihusishwa pia kuhamia katika klabu hiyo akitokea PSV Eindhoven ya Uholanzi mnamo Disemba kabla ya kubadilisha upepo na kuelekea katika klabu ya Liverpool. Tena katika mchezo wa kikapu ambapo LeBron James aliipeleka Los Angeles Lakers katika fainali ya ukanda magharibi na kuwaondoa washindi wa 2022 wa NBA Golden State Warriors. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 alifunga pointi 30 huku Lakers ikishinda vikapu 122 kwa 101 katika mji wa Los Angeles na kunyakua ushindi wa 4-2 katika ule mfululizo wa mechi saba mpaka hivi sasa, ambapo Lakers ambao walimaliza katika nafasi ya saba katika msimu wa kawaida watacheza na Denver Nuggets ili kuamua nani atacheza fainali za NBA kutokea kule ukanda magharibi. Tukibaki katika mchezo huo wa mpira wa kikapu ambapo Brittney Griner wa Marekani alicheza kwa mara ya kwanza tangu atoke gerezani nchini Urusi katika mechi ya maandalizi ya msimu mpya kwa Phoenix Mercury siku ya Ijumaa. Griner mwenye umri wa miaka 32 alikaa miezi 10 nchini Urusi akiwa chini ya ulinzi kwa kukamatwa na mafuta ya kutengeneza bangi kabla ya kuachiliwa katika eneo la kubadilisha wafungwa mnamo mwezi Disemba mwaka uliopita. Kwa ujumla, Griner, bingwa mara mbili wa Olympic na mmoja wa wachezaji bora zaidi wa kike wa mpira kikapu duniani, alifunga pointi 10 na rebounds 3 katika wakati timu yake ikipoteza Vikapu 90 kwa 71 dhidi ya Los Angeles Sparks. Hii ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kwa Mercury tangu mwaka 2021 alipokamatwa kule nchini Urusi. Tumalize katika mchezo wa tennis, mtazamaji wa PMTV, katika PM Sports News, ambapo Novak Djokovic aliashiria kurejea kwake kutoka majeruhi kwa ushindi mnono wa raundi ya pili dhidi ya Thomas Martin wa Argentina katika michuano ya wazi ya Italia. Mserbia huyo Djokovic, ambaye alikosa mechi za hivi karibuni za Madrid Open kutokana na jeraha la kiwiko cha mkono, alishinda kwa seti 7-6, 7-5 na 6-2. Bingwa huyo mtetezi analenga kwamba atanyakua taji la saba huko Roma, ambapo hajawahi kupoteza kabla ya robo fainali. Pia mchezaji nambari 1 wa Uingereza Cameron Norrie alimshinda Mfaransa Alexandre Mula kwa seti 6-3, 6-2 na kutinga raundi ya tatu ya michuano hiyo ya wazi ya Italia. Mtazamaji, tumefika tamati katika PM Sports News, lakini kama kawaida twende tutazame video yetu ya hii leo, na baada hapo tutakuja kuagana nini ambacho tumekiona. Hebu tutazame. Nimependa chenga wakati mwingine zinaleta maudhi pamoja na kero. Kwa hiyo mpigwaji chenga aliamua kumsukuma tu yule ambaye anataka kumwadhiri ama kumdhalilisha. Kwa ndio hivyo katika michezo kuna mambo kama hayo ya kutokubali kuonewa, kisa kipaji cha mtu. Kwa hiyo alimtoa nje apunguze ule udhalilishaji ambao aliweza kufanyiwa ndani ya uwanja. Mtazamaji wa PMTV, endelea pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Kuna TikTok, kuna Twitter pamoja na Instagram. Ukiingia pale utaona PMTV TZ, ama ukiandika PMTV TZ utakuwa ukitupata katika mitandao hiyo. Na hapa katika PMTV Tanzania unapoingia basi huo una subscribe kwa wewe ambaye ndo mara kwanza, subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vya michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, mwana michezo wako, mpaka time nyingine, kwa heri.